Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea madhara ya kuvaa nguo za kubana nyakati za kulala usiku. Yako madhara ambayo hutokea hasa pale ambapo unavaa nguo hizi za kubana nyakati hizo za usiku. Basi tuambatane kwa pamoja ili tuweze kufahamu madhara hayo, na mengine huwa ni tatizo kwa siku za mbeleni, lakini pia mengine huwa yanaleta shida kwa wakati huo ambapo unakuwa umetoka kulala. Na kisayansi ni kwamba tunashauriwa kuvaa nguo maalum nyepesi, au ikiwezekana hata ukilala mtupu haina shida, itakuwa vizuri zaidi ili kuweka mfumo wa mwili sawa. Lakini pia hata asubuhi unapoamka basi uamke ukiwa sawa sawia. Hebu tuangalie madhara ambayo yanatokana na kuvaa nguo hizo za kubana nyakati za kulala usiku. Moja, hupelekea matatizo ya moyo kama heartburn au chembe ya moyo, na hii ni kutokana na kwamba nguo zinakuwa zimebana mishipa ya damu. Kwa hiyo unavyokuwa umelala na kujikunyata, wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo unakuta nguo inakuwa imebana kiasi cha kwamba hata mtiririko wa damu inakuwa ni shida kuweza kuflow, hivyo moyo unapata kazi kubwa ya kuweza kusukuma damu, lakini unakuta kumbe tatizo ni nguo. Na moyo kadri jinsi unavyotumia nguvu kubwa kuweza kupush damu, inapelekea matatizo ambayo yanaleta athari hata kwa viungo vingine ambavyo vinapatikana ndani ya mwili kwa sababu ya tatizo la uhafifu wa mtiririko mzuri wa damu. Lakini pia husababisha kupungua kwa mtiririko wa melatonini mwilini, lakini pia huongeza matatizo ya maumivu mwilini kama mgongo, kiuno na sehemu mbalimbali. Unapokuwa umevaa basi nguo za kubana nyakati hizo za usiku kulala, ni kwamba ni wakati sahihi wa mwili kuweza kupumzika ama kurelaksi. Hivyo unavyovaa tena nguo zenye kubana, inamaanisha kwamba unaupatia mwili mateso nyakati hizo za usiku, na unakuwa unafanya kazi kubwa sana, hasa viungo vya mwili kwenye kuweza kujinyoosha na kuendelea na sistimu ya ukuaji. Basi unakuta kubana huko kwa nguo kunasababisha baadhi ya mishipa ambayo inapatikana karibu na ngozi kuweza kushindwa kupumua, hata misuli inakuwa hairelax kwa sababu inakuwa imebanwa na hiyo nguo. Ndio hiyo hatimaye unakuta mtu ukiamka unasikia maumivu ya mgongo, unasikia maumivu ya sehemu mbalimbali za mwili. Hii ni kwa sababu ya kupumzika na vitu ambavyo vinakuwa viko taiti ama vimebana. Lakini pia husababisha usingizi usiokatika kwa haraka. Ina maana hata asubuhi utakavyoamka bado utajisikia kwamba unahitaji kulala zaidi, na hii ni kwa sababu mwili haukupumzika ama haukurelaksi wakati unaendelea kulala, na hii ni sababu nguo ambazo ulikuwa umevaa basi zilikuwa haziufanyi mwili uweze kupumua na kurelax, zilikuwa zimetaiti ama zimebana, ni sawasawa na mtu kakushindilia vile. Hivyo bado mwili unapoamka asubuhi unakuta mwili unadai bado kupumzika zaidi ama kulala. Kwa maana hiyo unakuwa haujalala vizuri, ndio maana unaamka na uchovu huo wa kujisikia usingizi tena. Lakini pia hupelekea matatizo katika via vya uzazi, hasa kwa wanaume kama kupinda kwa sehemu zao, lakini pia mbegu kukosa ubora kutokana na joto ambalo litakuwa limezalishwa kwa wingi na nguo hizi za kubana, lakini pia kupata tatizo la maumbile madogo. Sawa, tuna imani ya kwamba baadhi ya maumbile inakuwa mtu kajaliwa nayo ni madogo au mwingine ni makubwa, lakini kwa asilimia kubwa mistake ambayo inafanyika, wengi huvaa nguo za kubana ambazo husababisha sehemu zao zile kupinda. Unakuta sehemu imekaa kama upinde, naye anashindwa kutambua sababu ni nini. Kiuhalisia inatakiwa inyoke. Inavyokuwa imepinda, ina maana ajaribu kuangalia hapo, aidha ni nguo za ndani anavaa zimebana sana, au wakati wa kulala hajinyooshi vizuri. Kama anajikunyata, basi ni kwamba hata mwelekeo wa ile kitu inakuwa basi haijakaa sawa, inakuwa imepinda. Lakini pia husababisha matatizo katika mfumo wa haja ndogo, hasa upande wa kibofu. Ni kwamba mtu huyo anapokuwa amebanwa na haja na kibofu kimejaa kabisa, ni kwamba kama atakuwa amevaa nguo ambayo imemtaiti sana ama imembana sana, atasababisha matatizo katika kibofu, hasa misuli ya kibofu ambayo inakaza kwa ajili ya kuubana mkojo na kujikuta akileta matatizo mengine katika mfumo wake kama kulegea kwa misuli ya kibofu, kupasuka kwa mirija Au tishu laini ambazo zinapatikana katika kibofu. Hivyo nguo ambazo zinabana sana zinaleta matatizo hasa kwa wanaume. Unakuta basi akimaliza kukojoa ni kwamba atasikia maumivu makali, utafikiri kama kachanjwa hivi, lakini tatizo ni kwamba kibofu kilikuwa kimejaa, sasa kikashindwa kuweza kujitanua vya kutosha, na hii ni kwa sababu kwa juu umejishindilia nguo ambayo inabana sana. Lakini pia kama utakuwa unavaa nguo za kubana sana, ni kwamba mwili pia utakuwa unapata tatizo la kutengeneza shepu yake kama inavyotakiwa, kwa sababu mfumo wa ukuaji huhitaji mwelekeo huru ambao hauna kizuizi. Hivyo unaweza ukajikuta kuna baadhi ya viungo vya mwili haviko sawa, kama kupinda au kuumia ndani ya mfumo wa mwili, kwa sababu kwa juu mfumo huu haujapata uhuru wa kutosha kuweza kuendelea na ukuaji. Lakini pia husababisha maumivu makali ya mishipa ya fahamu pamoja na kichwa, lakini pia husababisha kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa. Hizo ni baadhi ya tafiti na majibu ambayo yametolewa ya kisayansi kuhusiana na swala hili hapa la kuvaa nguo ambazo zinabana nyakati hizo za kulala usiku. Mimi sina la ziada, niseme shukran, tukutane katika makala ijayo.